Sospeter Bajana amepita, ameonyesha Salum Khamis, cross imejazwa ndani, inajibiwa kwa kichwa. Bado Bajana katika nafasi, Karabaka, Karabaka alipitishiwa pasi na Bajana Sospeter akanyosha kwa guu lake la kushoto. Saleh Karabaka ni mchezaji ambaye hahitaji muda na nafasi.
Nyanyua mpira mkubwa ndani kule. Orochumu anasahau nafasi ile, wanasawazisha JKT. Walikuwa kama wanatakiwa kuokoa ule, Orochumu akauacha, lakini wakati anashangaa shangaa anaweka ukuta ili kumwachia kipa Adake. JKT Tanzania mchezo wa pili wanatoka nyuma kusawazisha. Walifanya hivyo Kigoma, wanafanya hivyo tena na Tanga. Free kick ya moja kwa moja ile ya Pasco Musa, Orochumu akiwa peke yake akataka kumziba Mohamed Bakari, ndio kosa lilolifanya, akakuta kazibwa yeye. Assist maridadi inakwenda kwa Mohamed Bakari Mudi Beka.
Dilunga, nafasi nyingine tena Kanani. Haya, Mbweni nzima imezizima, benchi lote la JKT Tanzania limenyanyuka, dakika zao zikitimia za kwenda kufanya mambo. Saleh Karabaka aliweka ile, kaichukua Hassan Dilunga akaiweka sehemu sahihi. Saleh Karabaka akaiweka far post, 1-1.
Cha kawaida. Tuone mwamuzi anakwenda kumaliza vipi mchezo. Ali Sengi baadaye kuna Mali weka ile cross ndani huku Karabaka, nafasi kwa Karabaka, nachoka mimi, nachoka mwenzenu, vipi anaganda hapo hapo. Ni Saleh Karabaka, dakika za usiku wa manane, anamfanya Beno Kakolanya atambue kwamba siku zote huwezi kujibu matokeo tu katika kipindi cha mwisho, shughuli ambayo ilikuwa ipo mwishoni kabisa. Jaribio ambalo JKT hawakuwa na jambo la kufanya katika eneo la mwisho. Saleh Karabaka shuti kali kweli kweli linakwenda kumshinda Beno Kakolanya na kuandika bao la pili kwa JKT. Habari imekuwa ni mpya.
Cha Salum Khamis, cross imejazwa ndani, inajibiwa kwa kichwa. Bado Bajana katika nafasi, Karabaka, Karabaka alipitishiwa pasi na Bajana Sospeter akanyosha kwa guu lake la kushoto. Saleh Karabaka ni mchezaji ambaye hahitaji muda na nafasi.